Bwana juu ya mabwana, hakuna wa kulinganisha na wewe, mfalme wa ajabu. Pokea sifa, pokea utukufu. Twaja mbele zako asubuhi ya leo tukisema ni asante Bwana kwa yale yote umetenda, mfalme wa ajabu. Haulinganishi na chochote hapa duniani Bwana. Wewe ni Mungu aishiye milele Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu, mfalme wa ajabu, ukiwa kando ya kiti chako cha enzi Bwana. As we start the service of today, O Lord, as we start the Bible study of today, O Lord, wacha neema yako, kibali chako kikawe juu yetu, mfalme wa ajabu. Wacha neema yako ikawe juu yetu, mfalme wa ajabu. Muonekanie mwalimu wetu wa siku ya leo, mfalme wa ajabu, na mkabidhi mbele zako, mfalme wa ajabu. Wacha endapo kutuhudumia, mfalme wa ajabu, wacha ukaweze kumtia nguvu, mfalme wa ajabu, kwa maana wewe unaweza, mfalme wa ajabu. Uinuliwe, uhimidiwe Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Tupigie Bwana makofi sababu Mungu wetu ni mwema. Amen. Amen. Praise and worship. God bless you so much for that good job that you have done to worship the Lord. Our media team and the instrument people, may God bless you so much. Reverend, welcome. Elders, karibuni sana, and the entire church. Nashukuru Bwana kwa wakati huu Bwana ametupatia tukaweza kumwabudu. And because in the book of Ecclesiastes, katika kitabu cha Mhubiri, maandiko inasema ya kwamba and the whole duty of man is to worship, it is to praise the Lord. Amen. Praise be to the name of Jesus. Ninashukuru sana nikiwa katika makao haya, katika madhabahu ya Bwana ambayo Mungu amenijalia nikaweza kuwa mahali hapa nikiwa nimeokoka, nikikiri ya kwamba Yesu ni Bwana na nimekubali kunenewa na kuongozwa na Mungu. Amen. Praise be to the name of Jesus. Kwa wale ambao ni wageni, jina langu naitwa Moses Karanja ama Baba Magi, na ninashukuru sana kwa nafasi hii ambayo nimepewa. Kama kawaida yetu, tumekuwa katika hali ya kujifunza maandiko na tunashukuru sana wakati tunakuja tunaabudu Bwana, alafu tunapata neno la kutukuza, neno la kutufanya tukaweza kuendelea katika kiroho. Niseme ya kwamba kwa wenye ambao wamejoin hivi karibuni katika Bible study, tumekuwa tukijifunza hali ya kujengeka ama kujenga msingi ulio bora na tena msingi thabiti katika Kristo. Haleluya. Na wakati tumekuwa tukiangalia katika hali ya kujenga msingi, tukasema ya kwamba hakuna, tukianzia tulisema ya kwamba hakuna nyumba yoyote ile inaweza jengwa bila kuwe na msingi. Kwa hivyo tunawekewa our memory verse kwa screen nikielezea haya. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tukasema nyumba yote lazima ijengwe pakiwepo na msingi. Na tukaweza kuangalia maandiko, maandiko ilikuwa inaelezea vizuri ya kwamba mfano ambao Yesu alipeana ya kwamba ni kama mjenzi ambaye ni mwenye hekima ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba, na huo mwamba ukaweza kushinikisha ama to make it firm, to make the building firm. Maandiko inasema wakati mawimbi ama wakati gharika ilikuja na ikaweza kugonga hiyo nyumba, hiyo nyumba iliweza kusimama, haikuweza kubomolewa. Praise be to the name of Jesus. Mfano wa pili ikatolewa ya kwamba kuna yule mwingine ambaye hakuwa mwenye hekima, aliweza kuijenga nyumba yake juu ya changarawe. Wakati mawimbi yalikuja, nyumba iliweza kugongwa na kubomoka. Praise be to the name of Jesus. Nasi katika Kristo tukaitazamia, tukaiangalia, tukasema tunahitaji, yatufaa sisi tuwe wajenzi wenye hekima. Na kwa hivyo, na ili tukaweza kutia misingi yetu iwe bora, msingi ambao ni thabiti, msingi ambao hauwezi tingizwa. Na ni kutingizwa na nini? Ni kutingizwa na mawimbi ya ulimwengu huu. Haleluya.
Praise be to the name of Jesus. Katika maisha ya mwanadamu kuna mawimbi mengi ambao huja. Kuna mawimbi mengi ambao ama gharika ambazo zinakuja zinagonga mwanadamu. Inaweza tokana from within, tunaziita the internal forces. Na kuna mawimbi mengine ambayo ni external, ni mawimbi mengine ambayo haitoki ndani yako, lakini inatoka kulingana na the environment, makazi ama mahali unakaa. Haleluya. Tukasema ya kwamba sisi kama Wakristo, we are not island. We are not, sisi sio an island. Sisi hatuko ya kwamba tuko peke yetu. Hapana. Tuko katika ulimwengu ulio na watu wa aina zote, ulio na mambo ya aina. Tuko katika ulimwengu wenye siasa. Tuko katika ulimwengu wenye ambao ukiishi kama mwanadamu kuna magonjwa ambao huja. Kuna maneno huwa unayapata. Wakati mwingine kuna wakati unafinyika sababu ya jambo moja ama lingine. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. Na sababu maandiko ya Bwana inatuambia tulinde nafsi zetu kuliko chochote tunacholinda, tutaweza kuilinda aje kama Mkristo? Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. Ila tu tuwe tumechibika, tuwe ya kwamba tumepata msingi ulio bora, tumepata msingi thabiti. Huu msingi thabiti ni kumaanisha ukuta ambao tunaojenga katika maisha utaweza kujisitiri upepo wote ujao. Nguvu zote za giza zikikuja utaweza kuzipiga vilivyo sawa. Amen. Praise be to the name of the Lord. Na diposa tukawa na hii topic ya kwamba tujenge msingi ulio bora tena thabiti katika kiroho ama katika maisha yetu kama Wakristo. Amen. Na tulikuwa tunaongozwa katika kitabu cha Wakolosai. Tumekuwa tukisoma Wakolosai chapter 1, chapter 2, 3 and 4. Lakini msingi wetu tulikuwa tunawegeza katika Wakorintho wa kwanza 3:11 ambayo inasema ya kwamba for no one can lay any foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ. Na kwa hivyo tunamaanisha ya kwamba misingi yetu ambao tunaiweka kama Wakristo, tunamuiga Yesu Kristo aliye mwanzilishi wa imani yetu. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. Aliye mwanzilishi pia ndiye atakuja kuhitimisha, atakuja kuikamilisha. Haleluya. Na kwa hivyo katika safari tunayoifanya kama Wakristo, hatuenendi tu kama yatima. Tunaenda tukiwa na Baba. Haleluya. Tukiwa na Mungu aliye Mungu Baba. Praise be to the name of Jesus. Na kwa hivyo imani yetu tunaiegeza katika Yesu aliye mwamba. Jiwe la pembeni. Praise be to the name of Jesus. Na ni maandiko inanikujia sana, maandiko ambayo inasema jiwe ambalo waashi walilolikataa limekuwa ndio kiini, ndio kigezo cha nyumba. Praise be to the name of the Lord. This is the rock, the rock of ages. He is the rock of ages. Hallelujah. In our life, Mungu tu, Yesu tu ndiye gome letu. Kwa haraka sana siku ya leo, ninataka tuangalie pia katika hali ya kuweka misingi iliyo bora. Nitaharakisha kidogo, najua wakati wetu umeenda sana. Ninataka kuangalia assuming leadership as we build perfect foundation in Christ Jesus. Yani ni kuchukua sasa uongozi wakati ambapo tunapochimba na kuegeza misingi iliyo bora. Na tukisema hivi, nataka tuangalie kwa kifupi sana. Tumeona ya kwamba katika Wakolosai chapter 1 kuna hili kanisa la Kolosi ambalo lilikuwa linafunzwa na Epaphras. Epaphras alikuwa mtume. Paulo anamdescribe akiwa mtume mwaminifu. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Na pia anakuonyesha akiwa mtume mwenye anautafuta uso wa Bwana. Praise be to the name of Jesus. Na Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna character, kuna jambo ama kuna tabia ya huyu kiongozi ambayo tunaweza kuinyanyua, tunaweza ichukua. Haleluya. Sababu ukiwa vyenye ulivyo, lazima uanze kukua. You must start growing. Haleluya. Sijui kama hii inaeleweka. Wakati umeanza kukua, ni kumaanisha ya kwamba umeanza kuendelea. Na njia ingine umeanza, kwa Kiingereza tunasema you assume the duties. Umeanza kuchukua mamlaka. Haleluya. Praise be to the name of Jesus. Ili tuweze kuelewa vizuri. Wakati nilete mfano wenye tutaelewa. Tuko na our pastor, Pastor Michael. Kuna wakati alikuwa anaongoza praise and worship. Wakati huo hakuwa pastor. Ikafika mahali kwa the grace of God akainuliwa akapelekwa kiwango cha kuwa msaidizi wa our reverend. Kuna duties zingine ziliongezeka. Haleluya. Si tulikuwa sisi wote hapa, na akawa anasaidia reverend. Sunday ya tarehe 22 yenye ilipita tuliona akimwagiliwa mafuta. Bishop akatuambia amepewa sasa license and the permit to do the church ordinances. Ya kwamba sasa kuna mambo mengine atakuwa anasaidia katika kanisa kuyafanya. Okay, ni kumaanisha ya kwamba ni yule yule lakini amegrow. Kuna responsibilities ambazo zimewekwa mikononi mwake. Haleluya. Mfano mzuri katika kiroho ni hivyo vivyo hivyo, ya kwamba tuliitwa wakati hatukuwa tumejijua. We were called when we were yet sinners. That is what the Bible says. Praise be to the name of Jesus. Na pia wakati tuliingia katika kiroho, tukaingia katika wokovu, hatutasimamia ama hatukusimamia mahali pale. Ni safari tulianza. Na hiyo safari ndio tunanena, tukaanza kuegeza, kuweka msingi. Na ni msingi ambao ulio bora mbele ya macho pa Kristo. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Na sasa sababu tumeweza kuanza kukua, tunaanza kuassume the responsibilities. Tumeanza kuchukua I don't know responsibility, majukumu. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Hakuna haja ya kujenga msingi kama wewe mwenyewe hutaajibika kwa msingi ambao unaoujenga. Hallelujah. Jina nzuri limekuja, kuajibika. Sasa tukijenga msingi ulio bora na ulio thabiti katika Kristo, kuna hali ya kuanza kuwajibika. Amen. Praise be to the name of Jesus. Ya kwamba sio lazima tuangalie reverend ama pastor ili niweze kufanya ama kutimiza mapenzi ya Bwana. Ni jukumu langu sasa nianze kuwajibika na kutafuta uso wa Bwana maadamu apatikanapo. Praise be to the name of Jesus. Wakolosai tunaona ya kwamba Epafras amewafunza ili hali katika maeneo yao kulikuwa na mafunzo mengine. Chapter 1 of Colossians, kulikuwa na mafunzo ambayo ilikuwa inawatoa katika neema za Bwana. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Lakini ilikuwa ya kwamba inatarajiwa wataweza kusimama thabiti na lile somo wamefunzwa na Epafras. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Na ndiposa tunaona Paulo kwa barua yake chapter 2 amekuja sasa kuwafunulia na kuambia ya kwamba tazama kazi ambayo Yesu aliyoifanya msalabani, ya kwamba he carried our burden, he carried our pain and he nailed it on the cross. Akabeba masumbuko yetu ikatundikwa msalabani. Praise be to the name of Jesus. And so, sio sisi tena tunaishi, lakini ni Kristo anaishi ndani yetu. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. And so ni kumaanisha ya kwamba maisha ambayo tunaishi ni maisha kulingana na Ukristo. Hallelujah. Nataka tuingie katika chapter 4 of Colossians ili tuweze kuiga mifano, tuone sasa mfano wa mtu ambaye Mtu ambaye amewezeka msingi bora na mtu ambaye ameajibika, ambaye anaitwa Epafras. Na mtanikubalia nisome chapter yote ili tukisema tulisoma chapter zote 4 tutakuwa sawa. Wakolosai, unaweza niwekea kwa Kiswahili. Wakolosai 4 mstari wa kwanza, nitasoma kwa haraka, mnifuate. Na ninashukuru ninaona watu wanaandika. May God bless you so much. Amen. Nipatie Wakolosai chapter 4 mstari wa kwanza, alafu nitapick, sababu najua time imeenda, nitapick mambo kadhaa ambayo itaweza kutusaidia. Tunasema ya kwamba ni hali yetu ya kuwajibika. Mary, Wakolosai 4 na kwa Kiswahili nitashukuru sana. Okay. Imefika. Asante, asante sana Mary. Aya, tusome chapter mzima alafu tuweze kuona. Tunanena kuhusu kuwajibika tunapojenga msingi ulio bora na msingi ulio thabiti. Okay. Na ninyi akina Bwana, wapeni watumishi wenu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba, mkiwa na shukrani. Simamia hapo. Mwenye anaandika anaweza underline hiyo. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba, mkiwa na shukurani. Huyo ni mtu ambaye ameanza kuwajibika. Haleluya. Kwa hivyo tukiajibika, kuna jambo ambalo linafaa liwe linatoka ndani yetu, ni kudumu katika maombi. Haleluya. Kukesha katika maombi, tena mioyo yetu, mtu mwenye ambaye ana grow, mtu mwenye anakomaa, ndani yake inaisha kuwa na malalamishi, lakini inajawa na shukurani. Haleluya. Praise be to the name of Jesus. Aya, twende line 3. Mkituombea na sisi pia, kumbuka huyu ni Paulo, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Mstari wa 4, ili nilidhihirishe kama inipasavyo kunena. Mstari wa 5, nendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolezwa chumvi, ili mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Tikiko, ndugu mpendwa, mtumishi mwaminifu, mwenzi wangu katika Bwana, atawaarifu mambo yangu yote. Kwa hivyo Tikiko ndio anatumwa akuje kwa hili kanisa la Kolosai. Haleluya. Ndiye anakuja ili aweze kuelezea hili kanisa jinsi ambavyo Paulo alivyo, japokuwa Paulo wakati huu amefungwa. Haleluya. Na unaona hapo mbele inasema ya kwamba that we take advantage of time. Haleluya. Praise be to the name of the Lord. Ni kumaanisha ya kwamba tukae tukikesha, taking advantage of time ni kukaa ukiwa umejisikia. Kwa hivyo kuna jukumu, kuna kujukumika, hali ya kuwa wakfu, hali ya kuwa ukitilia maanani jambo lolote. Maandiko imesema ya kwamba mkichunga maneno yenu, haleluya, na yawe yametiwa chumvi. Sunday tuliweza kuelezea zaidi hali ya kutia chumvi, mkiwajali wale walio nje. Haleluya, praise be to the name of Jesus. Hiyo ni mtu ambaye anajenga msingi mwema, msingi ulio bora, akiajibika, akijukumika. Haleluya.
Hivyo ndivyo Paulo anasema. Sasa Tikiko atakuja kuwaelezea sasa. Na kuna ombi ambalo Paulo anaomba mzidi kutuombea na ya kwamba tukalinena neno la Mungu jinsi ipasavyo. Kwa hivyo ndani yetu tunafaa kuiga mfano wa Paulo, kuwa ya kwamba tuko na hiyo hali ya kumpenda Bwana na kupenda neno la Bwana likitoka likiwa dhahiri. Hallelujah. The way the word is. Amen. Praise be to the name of Jesus. Mstari wa 8, ambaye nimemtuma kwenu kwa sababu hiyo hiyo, ili mjue mambo yetu, naye akawafariji mioyo yenu. Aha, tuende mstari wa 9 sasa. Pamoja na Onesimo, ndugu mwaminifu mpendwa, aliye mtu wa kwenu, hao watawaarifu mambo yote ya hapa petu. 10. Aristarko aliyefungwa pamoja nami awasalimu pamoja na Marko binamu yake Barnaba, ambaye mmepokea maagizo juu yake. Akifika kwenu mkamkaribisheni. 11. Na Yesu aitwaye Yusto awasalimu. Hao tu ndio watu wa tohara miongoni mwa wale watendao kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao wamekuwa msaada kwangu. Simamia tu hapo. Paulo ameweza kuelezea wale watu ambao ako nao, na anamalizia kusema ya kwamba hao ndio watu wa tohara ambao niko nao. Sikia sasa, chapter 1 ya Colossians, maandiko inasema kuna mafundisho mengine katika maeneo yalikuwa yanafunzwa kulingana na itikadi na desturi zao. Haleluya. Lakini hayo mafundisho yalikuwa sana yanatilia hali ya tohara. Lakini sasa Paulo anawaambia ya kwamba sasa sio tena tu tohara ya kimwili, lakini ni katika nyoyo zetu. Praise be to the name of Jesus. Ya kwamba nyoyo zetu zikaweza kuwa sharpened by the word of God, hivi kwamba tukayatenda maagizo ya Bwana. Wakati sasa tuko katika chapter 4:11, akisema hao ndio watu wa tohara, hamaanishi tohara ile ya kimwili. Anamaanisha wale ambao sasa wamechimbika kulingana na neno la Bwana. Na ndiposa anamalizia kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen. Praise be to the name of the Lord. Hao ni watu ambao wameajibika, ni watu ambao wamechukua responsibility to fight for the kingdom of God. Ni watu ambao wamesimama katika mwanya kuipigania injili iliyo dhahiri, wakiweka misingi iliyo bora. Haleluya. Haya, kumbuka hili kanisa la Wakolosai lilikuwa ya kwamba sana kiongozi wao ama mhubiri wao alikuwa ni Epafras. Wakati huu Epafras alikuwa mahali pale na akina Paulo, lakini alikuwa anafanya nini? Twende mstari wa 12. Mstari wa 12 nasema, Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu. Aha. Kwa ajili, narudia, Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Ya kwamba huyu Epafra hayuko pamoja nao, lakini maandiko inatuambia akifanya bidii siku zote, akiwaombea, akiombea kanisa la Bwana. Haleluya. Ni sababu gani anawaombea? Ili msimame mkiwa wakamilifu. Ili wasimame wakiwa nini? Wakamilifu. Ni kumaanisha wakaweza kushibika, wakaweza kuwa wakamilifu mbele za Bwana, sio mbele ya wanadamu, mbele za Bwana. Ya kwamba wakiwa wakamilifu ni kuwa wataweza sasa kuchukua majukumu, Wataanza kuwajibika katika hali ya kupigana vita vilivyo sawa. Amen. Na kudhibitika kabisa katika mapenzi yote ya Mungu. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba Epafras anawaombea, anaomba sana ya kwamba hawa watu wakaweza kuwa watu bora, watu walio sawa. Na kwa hivyo kama kanisa, kama kuna jambo mzuri tunaweza obtain ni kuchukumika katika kazi ya Bwana. Haleluya. Na tukaweza kusimama imara. Maandiko mstari wa 13 inasema, maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu na kwa ajili ya hao walioko Laodikia na kwa ajili ya hao walioko Hierapoli. Tuendelee haraka sasa tukimaliza chapter. Luka yule tabibu mpendwa na Dema wanawasalimu. So wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake. Waraka huu ukiisha kusomwa kwenu, hakikisheni kwamba unasomwa katika kanisa la Walaodikia, pia na ule wa Laodikia usomwe nanyi. Mwambieni Arkipo langilie sana, langalie sana huduma ile uliopewa katika Bwana ili uitimize. Mstari wa 18, naandika salamu yangu mimi Paulo kwa mkono wangu mwenyewe. Kumbukeni kufungwa kwangu. Neema na iwe pamoja nami. Praise be to the name of Jesus. Tunaona kitu mzuri sana ambapo Paulo ametuonyesha watu ambao ni hodari, shujaa wa imani. Na tunaona ya kwamba anawaleta karibu waone ya kwamba kiongozi wao Epafra vyenye anajitoa, hata kama wako katika dhiki, anakesha kwa kuomba na ili wao wakadhibitike. Praise be to the name of Jesus. Na kwa hivyo haombi peke yake wadhibitike, kuna hali ya the recipient, kuna hali ya wenye sasa ambao wanaombewa. Wanafaa kufanya nini? Wanafaa sasa kuchukua majukumu na wakaweza nao pia kuwaombea. Ona, Paulo anasema tuombeeni sisi. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Na ili wakaweza kuomba, na ukumbuke katika makao yao kuko na mambo mengi ambayo yanaendelea. Kuna hali inafaa itendeke katika Wakristo. Jambo lenye linafaa litendeke ni kugeuzwa katika mawazo yao. Haleluya. Waache kuyafikiria mambo ya tamaduni ama itikadi, lakini waweze kuyatazamia makuu ya Bwana. Praise be to the name of Jesus. Nipatie Warumi 12. Nisaidie tu na Warumi 12. Tunasema ya kwamba ili waweze kuchukua majukumu kuna mambo yanafaa kufanyika. Amen. Warumi 12, twende mstari wa 3. Mstari wa 3, naona time yangu imeisha. Kwa maana kwa neema niliyopewa na mwambieni kila mtu aliyeko kwenu asiinue makuu kupita ilivyo inampasa kunuia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Twende chini. Kwa kuwa kama vile katika mwili kama mwili, hebu nipeleke mahali ambapo inasema ya kwamba we be transformed our mind, lakini inaweza soma tu. Wacha nisome kwa Kiswahili hapa haraka haraka. Wa pili inasema wala msiyafuate namna ya dunia hii, bali mgeuzwa kwa kufanywa upya nia zenu.
Mpate kujua katika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hiyo ndio mstari wa pili ndio nilikuwa natafuta sana. Ya kwamba tunaambiwa ya kwamba mjitoe mkiwa dhabihu ya kukubalika mbele za Bwana, lakini sasa ni kwa kugeuzwa mawazo yenu katika nia zenu. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. Mpate kujua katika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hivyo wakati tunapojua mapenzi ya Bwana, tukigeuzwa mawazo yetu iwe transformed, not because of the patterns of this world, but tuwe tumegeuzwa kulingana na mapenzi ya Bwana. Hiyo ndio inafanya tukaweza kuwa wakamilifu. Praise be to the name of Jesus. Wahibrania 5, ukisoma Wahibrania 5 kuna mambo ambayo inakuwa, pastor nikubalie tu nisome Wahibrania 5, time imeenda. Wahibrania 5 mstari wa 12, 13 na 14. Hebrews chapter 5. Hebrews chapter 5 ili naona amekawia, nikubalie nisome hapa. Wahibrania 5. Mstari wa 12 nasema, Hebrews chapter 5 line 12, in fact, though by this time you ought to be teachers, you need someone to teach you the elementary truth of God's word all over again. You need milk, not solid food. Anyone who lives on milk, being still an infant, is not acquainted with the teaching about righteousness. But solid food is for the mature, who by constant use have trained themselves to distinguish good from evil. Amen. Praise be to the name of Jesus. Yaani ya kwamba Wahibrania inasema ya kwamba tusikae tu kwa kutegemea maziwa, ile chakula ile ya kuanzisha, ile chakula tu ya mwanzo. Lakini inaendelea kusema ya kwamba yeyote yule ambaye anategemea tu maziwa, yeye bado hawezi tarajiwa kwa mambo makubwa. Praise be to the name of Jesus. Katika kiroho ni kumaanisha ya kwamba tunabidi tuwajibike na tuingie kindani, tujibike misingi yetu katika Kristo. Maandiko inasema vizuri, but solid food is for the mature. Kwa hivyo ni kutamania kukomaa, tukue, we grow in the Lord. Hallelujah. Na ili tukaweza kukula chakula kile kigumu ambacho ni cha wale ambao wamedhibitika. Kumbuka tumesoma katika Warumi, tunaambia ya kwamba tubadilishwe katika nia zetu na ya kwamba tukaweza kudhibitika. Praise be to the name of Jesus. Chapter 4 of Colossians, tumeona Paulo anawaambia ya kwamba Epafra anakesha akiwaombea na ya kwamba mukaweza kujibika. Haleluya. Na muwe thabiti katika Kristo, katika neema za Bwana. Similarly, the word of God in the book of Hebrews chapter 14 inatuambia, but solid food is for the mature who by constant use have trained themselves. Wenye wanatumia chakula kigumu ni kusoma neno. Watu wanajituma katika maombi, kusali, watu ambao wanaenenda mbele za Bwana, watu ambao wanalilia taifa lao, watu ambao wanasimama katika pengo. Hao ndio tunaambiwa who by constant use, wenye wamezoea, mazoea yao ni kumcha Mungu, kumtafuta Bwana, have trained themselves to distinguish. Wamejifunza hali ya kutenganisha mazuri na maovu. Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Tutaweza kujenga msingi ulio thabiti, msingi ulio bora. Tukiweza kukula chakula kigumu, tutaweza kudistinguish, tutaweza kuseparate mambo yale ambayo ni maovu na yale ambayo ni mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Tumekuwa tukijifunza hali ya kujenga misingi iliyo bora na thabiti katika Kristo. Tumekuwa tukisoma kitabu cha Wakolosai chapter 1, 2, 3 and 4. Lakini najua ya kwamba Bwana ametujalia tumesoma mengi na hatuwezi maliza.
Sababu neno la Bwana kila siku linafanyika jipya. Siku ya leo tumesema ya kwamba ni vizuri tukajukumika. Tumefunzwa mara mingi hali ya kujenga msingi ulio bora. Sasa imeachwa kwetu tujitahidi kukula chakula kigumu, tukaweza kutumia kila wakati chakula kigumu, tukaelewa mazuri na yale mabaya. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Nashukuru Bwana kwa nafasi ambayo nimepewa na our reverend, our pastor, elders of the church and the church at large, kufunza hilo neno, kufunza katika kitabu cha Wakolosai. Bwana wa uzima awabariki, awatende mema. Jambo lingine nitasema, hatutaweza kukula chakula kigumu tusipopata uguzo na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Na kwa hivyo siku ya Sunday kuja mapema tuweze kuabudu pamoja. Nashukuru wengi ambao walikuja tukaabudu pamoja. Na baada ya kuabudu tutaweza kupelekwa vizuri katika somo la vyenye tutaweza kumchukua Roho Mtakatifu akatubeba katika hali hiyo ingine, sababu mwalimu wetu ameandalika sana sababu ya siku ya Sunday. Amen. Praise be to the name of the Lord. Bwana wa uzima wabariki. Ninawapenda sana. May God do you good. Amen. Amen. Dad, karibu. Amen. Mpigieni makofi.